Tulikuwa mkoa wa Geita, tumeenda Shinyanga, tumeenda Kagera na jana tulikuwa Mwanza, na nyie mmeona watu wengi kama mchanga. Wamechukua baadhi ya watu tuliokuwa nao, wamewapa fedha kwamba wajifanye wanajitoa kwenye Chadema. Sasa hiyo Chadema unayojitoa, wananchi ndio hawa hapa. Uongo kweli? Hiyo nayo imeshindikana. Sawa sawa. Sasa ya mwisho ndio hii kwamba msajili amesema hamtambui katibu mkuu wa chama chetu, hatambui wajumbe wa kamati kuu ya chama chetu. Mimi nakwambia msajili, wewe huhitaji kumtambua katibu mkuu wa chama chetu. Sisi Chadema tunamtambua katibu mkuu wa chama chetu. Huna uwezo wa kututeulia nani awe katibu mkuu wa chama chetu. Tunaelewana vizuri? Msimamo wa chama chetu, katibu mkuu wa chama chetu atateuliwa na mwenyekiti kama katiba inavyosema. Kama kuna mtu ana malalamiko, akate rufaa kwenye mkutano mkuu. Sisi Chadema hatutabadilisha chochote kati ya yale tuliyoyafanya kwa maelekezo ya msajili. Tumemaliza, tumefunga. Akitaka aifute hiki chama kama ana uwezo huo. Sawa sawa, Serengeti? Nyie mnasemaje? Nyie mnasemaje? Wangapi naunga mkono msimamo wa chama? Nyosha mkono tuone. Sasa wewe Jaji Mutungi, kama una nguvu ifute Chadema. Sawa sawa, usitake kutupiga mkwara sisi. Totoko hapa kuniai. Tunaelewana vizuri? Tumezaliwa mara moja, tutakufa mara moja. Banana anatutisha. Alikuwepo Magufuli, alikuwa anapita mpaka majani yanatetemeka. Ameondoka, dunia hii imeisha. Sipo. Kwa acheni ujinga wenu bana. Hilo nilitaka niliseme la kwanza. Jambo la pili, ndugu zangu, siasa ni maisha yetu. Siasa ni uchumi wetu. Siasa ni elimu yetu. Siasa ni hospitali nuku ya kolero. Nchi hii imechezewa kwa muda mrefu sana. Mnisikilize kwa makini. Hii ni katiba ya nchi yetu. Hii hapa. Ukisoma ibara ya 8 ya katiba ya nchi yetu inasema hivi: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya demokrasia na haki jamii. Na kwa hiyo wananchi ndio msingi wa mamlaka yote, na serikali itapata madaraka yake na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi. Kwamba badala ya we mugo mwingi meno muibungeni, Tarime tuibungeni, Mwanza waende bungeni, Musoma waende bungeni, hatuna ukumbi wa kutosha kutubeba wote. Tunateua mtu mmoja aende kwa niaba yetu. Badala ya wote tuwe marais, badala ya wote tuwe marais, haiwezekani. Tunateua mtu mmoja kwa niaba yetu akawe rais. Ndio maana ya kifungu hiki cha katiba. Tuendelee tu. Mnanisikia? Sinasikika mpaka huko? Kwa hiyo ndugu zangu, wananchi ndio msingi wa mamlaka na madaraka yote ya nchi hii. Nyie ndio mnatoa mamlaka yenu mnampa rais, mnatoa mamlaka yenu mnampa mbunge, mnatoa mamlaka yenu mnampa diwani, mnatoa mamlaka yenu mnampa mwenyekiti wa kijiji. B, lengo kuu la serikali, na hayo hongu tunamontegerebuya. Lengo kuu la serikali, hiyo serikali mnayoiweka madarakani, lengo lake namba moja, yani lengo kuu itakuwa ni ustawi wa wananchi. Lengo kuu la serikali itakuwa ni ustawi wa wananchi. Hano nagambigu ustawi, mnanielewa? Yani Ontegere buya kama ustawi unyolia hasa haiya hakorara ulerobuya sibitali, watoto wako wasome vizuri, upate maji ya kunywa, utembee kwenye barabara nzuri. Hiyo ndio maana ya serikali kuwepo. Lengo kuu la serikali ni ustawi, na si serikali itawajibika kwa wananchi. Sasa abantu ba Serengeti, Mwalimu Nyerere alipopigania uhuru wa nchi alisema hivi, tunataka uhuru wa nchi yetu kutoka kwa wakoloni, kwa sababu wakoloni wazungu wameshindwa kuwaondolea Watanzania ujinga, wameshindwa kuondolea Watanzania maradhi, na wameshindwa kuondolea Watanzania umaskini. Mambo mangapi? Matatu. Hayo ndio yaliyosababisha tupiganie uhuru wa nchi yetu. Na Mwalimu akasema ili nchi iendelee inahitaji mambo manne. Ili nchi iendelee inahitaji amang'anane, mambo manne. Inahitaji watu, watu tunao. Inahitaji ardhi, ardhi tunayo. Nchi yetu ina ukubwa wa kilomita za mraba 945,000.
Okay, we're not going to get that gun, so let's increase our troops. Perfect. All right, now we can focus on upgrading our gun. Nice.
Burundi, ukichukua Rwanda, ukiziunganisha kwa pamoja tu ina ukubwa wa kilomita za mraba 945,000. Ukichukua Kenya, ukichukua Uganda, ukichukua Burundi, ukichukua Rwanda, ukiziunganisha kwa pamoja zina kilomita za mraba 890,000. Sisi peke yetu batebiriga tuko 945,000. Kwa hiyo nchi yetu imwi ni kubwa kuliko Kenya na Rwanda na Burundi na Uganda ukiziunganisha kwa pamoja. Kwa hiyo ardhi tunayo kilomita za mraba 945,000. Na Mwalimu akasema mambo mengine mawili, siasa safi na uongozi bora. Sasa watu wa Serengeti, ardhi tunayo. Nikizungumza kuhusu ardhi, watu tunao. Nikizungumza kuhusu watu, wako milioni 63. Nikizungumza kuhusu ardhi, ni ardhi na vyonsu vino vilenge kwa ardhi hii. Kwa hiyo tunazungumza kuhusu madini, tunazungumza kuhusu maji, tunazungumza kuhusu wanyama, tunazungumza kuhusu irimi liene, vyote. Nchi hii ni nchi ya kwanza duniani kwa kuwa na madini yanaitwa Tanzanite. Hayapatikani kwingine kokote duniani isipokuwa Tanzania Mererani. Na nielewa vizuri watu wa Arusha, wa nani, wa Mugumu. Ni nchi ambayo ina madini yanaitwa Tanzanite, hayapatikani kwingine kokote duniani isipokuwa Tanzania. Ni nchi ya kwanza Afrika kwa kuwa na mlima mrefu kuliko yote, wa pili duniani, mlima Kilimanjaro. Ni nchi ambayo ina ziwa lenye upana kuliko yote Afrika, na pili duniani, ziwa Victoria. Ni nchi ambayo ina ziwa lenye kina kirefu kuliko yote Afrika, na pili duniani, ziwa Tanganyika. Ni nchi ambayo ina mbuga za wanyama kubwa kuliko zote dunia nzima. Ukichukua Ngorongoro, ukichukua Serengeti, eneo ambayo ndio imepewa wilaya yenu jina la Serengeti. Ukichukua Ngorongoro, Serengeti, Katavi, Manyara, Selous, ukiziunganisha kwa pamoja na Mikumi, zina ukubwa kuliko nchi ya Rwanda na Burundi. Ni nchi ambayo inatoa madini yanaitwa nickel na cobalt. Amadini gano gagukora chibetiri cyo kiri nguzimu na injini za ndege yanatoka Tanzania, Kabanga kule Kagera. Nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi duniani. Kwa kwanza na Tarime ni dhahabu, Uimosoma vijijini ni dhahabu, Uibunda ni dhahabu, Uigeita ni dhahabu, uende Bukombe ni dhahabu, nenda Kahama ni dhahabu, nenda Bulyanhulu ni dhahabu, nenda Chunya Mbeya, Tukuyu dhahabu, nenda kila kona ya nchi ni dhahabu. Nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi duniani. Leo na hata pa Kinyigoti mnasema, nilikuwa naangalia bei ya dhahabu duniani kwa gramu moja, igramu imwe ni shilingi 300,000. Ona nagambi gramu temanyanga mukunyerewe kugikuletora bikigetora hii Lenga mwaka giko migodi hanugutuka. Nyosha maboko tomani. Wengi, si ndio? Vijana wapo wengi. Kwa hiyo nchi yetu ni ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi. Gramu moja anureimuki wembe rugi buneiga. Alafu kamwikara. Kamoja ndio gramu moja. 300,000. Nchi hii ina gesi futi za ujazo trilioni 54.5. Tuna mlango wa bahari. Bahari yetu ina kilomita 1600 kutoka Mtwara mpaka Tanga. Tuna madini yanaitwa uranium yanayotumika kutengeneza mabomu ya nuclear yako Tanzania. Tuna chuma, tuna makaa ya mawe, tuna kila kitu. Kwa nini watu wetu ni maskini? Kwa nini watu wetu wanalala njaa katikati ya utajiri? Kwa nini watu wetu hawawezi kutibiwa vizuri katikati ya utajiri wote huu? Kwa nini watu wetu hawawezi kula kwenye nchi tajiri kama hii? Kwa sababu nawakumbushe maneno aliyosema Mwalimu, ili nchi iendelee inahitaji mambo manne. Inahitaji watu, inahitaji ardhi, inahitaji siasa safi na uongozi bora.